Mheshimiwa Spika, mwaka 2016 mchango wangu ulijikita kwenye kufungamanisha sekta ya kilimo na sekta ya viwanda. Na moja ya jambo ambalo tulikuwa nalo wakati ule kubwa lilikuwa ni mgogoro wa sukari ambao sasa unazungumzwa. Tulikuwa pia na mgogoro wa kuhusu mafuta ya kula ambao bado tunauzungumza. Mheshimiwa Spika, wabunge wa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Kigoma ni wabunge ambao tukipambana vilivyo tunaweza kabisa kuiondoa nchi yetu na aibu ya kuagiza mawese kutoka nje. Migogoro ambayo tunaizungumza kila siku hapa na mijadala ambayo tunayo, na wewe mwenyewe juzi ulikuwa mkali sana, ni kwa sababu ya mawese kutoka nje. Mawese ambayo tuna uwezo wa kuzalisha, lakini serikali haijaweka mkakati wowote ule wa kuhakikisha ya kwamba tunajitosheleza na tunaweza tukauza nje. Haijaweka mkakati wowote ule wa kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa alizeti tuweze kuchakata hapa na tuondokane kabisa na hii aibu ya kuagiza mawese kutoka Malaysia, watu ambao walikuja kuchukua mbegu Kigoma. Leo mpaka sasa mwaka wa tatu huu sijaona katika mpango wowote wa serikali kuhusiana na jambo hili, na bado tunabishana na kulumbana na kushutumiana kwa uagizaji wa mawese. Mawese, Mheshimiwa Spika, kwa sababu tuna alizeti, tuna mawese Kigoma na maeneo mengine kama Kyela yangeweza kabisa kumaliza matatizo kama haya. Mwaka jana nilizungumza fungamanisho kuhusu miradi mikubwa inayoendelea nchini na viwanda, na hasa hasa niliangalia suala la ujenzi wa reli na jinsi ambavyo tunaagiza malighafi za ujenzi wa reli kutoka nje. Leo Mheshimiwa Spika, umemsikia waziri hapa anazungumza, bado tunalipa fidia Mchuchuma na Liganga. Leo umemsikia waziri anazungumza kwamba wameenda wamefungua sio kiwanda cha nondo sio wapi, sio kiwanda cha nondo sehemu nyingine. Nondo zote hizi malighafi zake ni kutoka nje. Na sisi tuna chuma Mchuchuma na Liganga miaka yote tunazungumza. Mheshimiwa Spika, wewe ni mbunge toka mwaka 2000, unakumbuka. Toka 2000 tunazungumza Mchuchuma na Liganga. Leo waziri anazungumza kulipa fidia Mchuchuma na Liganga. Leo hii Mheshimiwa Spika, kweli inaingia akilini, tuna chuma na makaa ya mawe yamejaa pale Ludewa. Tunampa mkandarasi kazi ya kujenga reli. Reli vyuma vinatoka Uturuki, vinatoka India, vinatoka China. Kweli Mheshimiwa Spika, wenzetu Kenya wanajenga reli na wenyewe wanaagiza huko, tungeweza kuwauzia. Zambia wanajenga reli kuunganisha Angola na Zambia, tungeweza kuwauzia chuma. Kwa kweli hakuna, mimi sioni what we are doing. Mwaka 2016 serikali ilikuja hapa na mpango unaitwa C2C, Cotton to Cloth. Nimeangalia hotuba ya waziri hapa, hata kulizungumza neno hilo wameona aibu. Unaondoaje umaskini bila viwanda vya nguo? Niambie nchi gani? Uingereza ambayo ndio moja ya nchi kubwa, umaskini wake umeondolewa na viwanda vya nguo, na hawakuwa na pamba, walikuwa wanaagiza pamba kutoka kwenye makoloni yao. Hata kuzungumza Mwijage, cotton to cloth, ajenda yenu wenyewe. Na ulikuja hapa ukatamba na vitabu kama vitabu ulivyovileta leo. Where is it? Mheshimiwa Spika, eneo kubwa ambalo napenda nimalizie dakika zangu za mwisho ni biashara ya nje. Tunazungumza viwanda, viwanda, viwanda. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa miezi 24 iliyopita serikali hii ya awamu ya tano imesababisha hasara ya nchi yetu ya mauzo ya nje ya thamani ya dola bilioni 1. Na sio takwimu zangu, ni takwimu zao. Angalia ukurasa unaozungumzia China, ukurasa 51. Mauzo yetu nje China yameporomoka. Tasoma takwimu Mheshimiwa Spika. China mauzo nje yameporomoka kutoka dola milioni 356 mwaka 2016 mpaka dola milioni 217 mwaka 2017, kutoka takwimu za serikali. Japan mauzo yetu nje yameporomoka kutoka dola milioni 140 mpaka dola milioni 75. Lakini zaidi Mheshimiwa Spika, tumeshindwa hata kuuza mbaazi India. Waziri alikwenda India, kasema amezungumza, mimi sijui, sina hakika kama waziri kweli alikwenda kuzungumza na waziri mwenzake. Lakini biashara ni diplomasia. Mwijage, Huwezi wewe unazunguka, kuna viwanda, naibu wako anazunguka na viwanda. International trade ni foreign affairs. Ni foreign affairs. Juzi Vice President alikuwa London, Modi alikuwa London. Mmeshindwa kuset appointment ya Vice President na Modi, wakazungumza, tukatatua tatizo la mbaazi. Mheshimiwa Spika, mbaazi bei imeporomoka kutoka shilingi 3,000 kwa kilo mpaka shilingi 150 kwa kilo. Mwezi Machi nimezunguka kwenye kata 16 nchi hii, nimekuta watu wanalia, mbaazi zimo ndani. Hii nchi tunaagiza nje vitu, tunahitaji fedha za kigeni. Mbaazi, choroko, girigirani, Mheshimiwa Spika, zilikuwa zinatupa dola milioni 224 kuuza India mwaka 2016, dola milioni 224. Mwaka 2017 ikaporomoka dola milioni 131. Mwaka 2018 sasa hivi dola milioni 75. What are we doing? Na unapopoteza hizi forex utanunua mafuta na nini? Sababu inabidi uagize mafuta. What will you buy mafuta with? Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nashindwa kuelewa what are we doing. Wizara ya Viwanda na Biashara, that part ya biashara, especially foreign trade, hamna. Tumepoteza $1 billion in the span of 24 months. Ni sawa sawa na kupoteza kila siku shilingi za Tanzania bilioni 3 in the last 24 years. Foreign trade is power. Na haiwezekani sisi Spika tukakosa soko India. The majority ya Wahindi ambao unawaona hapa Tanzania, they are from Gujarat. Modi is from Gujarat. Use that. Talk to them. Hebu tuwaokoe wakulima wa mbaazi, wakulima wa giligilani. Giligilani imeshuka bei, mbaazi imeshuka bei, choroko imeshuka bei, dengu imeshuka bei. Asante bwana.
Asante sana Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa mchango wako uliotuanzishia. Baadhi ya mambo tunakubaliana na wewe kwa kweli. Mawaziri inabidi msafiri kweli. Waziri wa biashara hawezi kukaa na sisi hapa, lazima aende. Tumuombee popote pale kwenye mamlaka, lazima aondoke asafiri. Bana, bidhaa zetu sasa tutauza wapi? Tutauza Kongwa? Kongwa kuna soko. Waziri wa maliasili lazima aondoke, lazima asafiri. Waziri wa utalii lazima apige mawingu huko, na wengine mawaziri lazima watu kabisa. Ndio kweli wenyewe jamani, sisi wabunge ndio tuwasemee.